Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Shutikali TV, matumaini yangu ni mzima na ni buheri kabisa wa afya. Karibu katika mchezo wa kimataifa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kuelekea kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar. Leo hii tukimalizana hapa dhidi ya Burundi ambao nyumbani kwao tuliweza kwa kaba kona kutoka sare ya goli 1-1. Hapa kwetu tunahitaji ushindi ama suluhu ya bila kufungana ili tuweze kufuzu hatua ya makundi kuelekea kombe la dunia. Mbele yangu ni mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo huu wa leo dhidi ya Burundi. Nini maoni yao? Wanatazamia vipi mchezo huu? Watatuambia kila kitu. Kaka, habari yako?
Fresh fresh.
Bwana, unajulikana kama nani na karibu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Najulikana kama Young Star, kwa jina lingine naitwa Said Abdalla.
Young Star, Young Star, leo hii Tanzania tunacheza dhidi ya Burundi. Kule kwao tuliweza kutoka sare ya goli 1-1, lakini walitangulia kupata goli na baadaye kusawazisha kupitia kwa Simon Msuva. Matumaini yako ni yapi katika mchezo huu wa leo?
Mchezo huu leo matumaini yangu kwamba tunashinda, lazima tushinde ushindi wa goli 3-0. Yaani hiyo lazima.
Kitu gani kinakupa kiburi kana kwamba tutashinda ushindi wa goli 3-0?
Na forward nzuri na beki nzuri na pale katikati na watu wazuri, najivunia kwa hicho.
Ana forward nzuri, ana beki nzuri na pale katikati anajivunia kuwa na viungo ambao ni mahiri. Chini yangu pana kina dada ambao na wenyewe wamejitokeza. Dada, habari yako na karibu Shutikali TV.
Asante, mambo.
Safi, unaitwa nani bwana Tanzania aweze kufahamu?
Nde Saumu.
Naam, Saumu, leo hii Tanzania tunacheza dhidi ya Burundi, mchezo wa kutafuta nafasi ya kufuzu hatua ya makundi kombe la dunia. Nini maoni yako na matazamio yako ni yapi katika mchezo huu wa leo?
Yaani maoni yangu mimi leo nataka Tanzania ishinde 3-0.
Tanzania ishinde 3-0. Mchezaji gani anakupa kiburi leo hii kana kwamba tunaweza kushinda 3-0?
Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta Popa anampa matumaini kana kwamba tunaweza kushinda ushindi wa magoli 3-0. Baba, shikamoo na karibu Shutikali TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu Beku bwana, hilo ndio jina kuu na hilo naitwa Babu Beku. Babu Beku, natoka Mwandege wilaya Mkuranga.
Babu Beku ametoka Mwandege Mkuranga mpaka hapa kuja kuisapoti timu ya taifa Tanzania. Nini ambacho unatazamia leo hii na mchezaji gani labda na udhaifu wa Burundi unahisi utakuwa uko wapi kuweza kuwabana kwa siku ya leo?
Mimi bwana, lazima nikwambie wazi kwamba Burundi leo udhaifu wao uko kwa yule beki mrefu mwenye kusuka nywele kidogo. Leo nataka timu ya taifa vijana kina Samatta na kina Msuva wahakikishe wanaingia na yeye ndani ya 18 ili afanye makosa si tupate faida, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafanya makosa sana kwao, lakini watu hawakujiulia. Leo aingie naye ndani ya 18 ili atuletee faida sisi wa Tanzania tupate furaha na tuzidi kuishi maisha marefu, kwa sababu kila unapokuwa na furaha basi maisha nayo yanarefuka kupita kiasi.
Mpira unapokuwa na furaha na wewe maisha yanarefuka. Unatamani ni mchezaji gani ambao kupata nafasi ya kwanza katika mchezo uliopita leo hii aweze kuanza hapa jijini Dar es Salaam?
Alonikianzia golikipa kama kawaida Kaseja Mkongo akae kwa sababu anatengeneza vijana. Lakini namba 2 namtaka leo kijana nani Kesi Ramadhani aanze namba 2 kwa sababu yule ni mtu ambaye ana overlap sana, alafu akati tamaa, ni mwepesi wa kuingia ndani na kupiga cross ambazo zitazaa matunda. Huyo ni mtu mmoja hapo. Lakini pembeni huku kati ya Gadiel na mwenzake Shabalala, yoyote akianza bado sio vibaya. Kati pale mwenyewe bwana mnani Nyoni na Yondani, mimi sina maneno. Mkude akikaa hapa alafu akikaa hapa kina nani akija huyu nani Mido nani huyu Himid Mao, mimi naona kutakuwa vizuri mbele akimalizia vijana wetu Samatta Msuva. Mimi nasema leo tutakuwa na furaha kweli kweli, na miaka 3 naongezwa mimi ya kuishi, lakini goli 2 lazima tuwapige siku ya leo.
Goli 2 lazima tuwapige siku ya leo. Ndivyo hivyo shabiki ambao ametamatisha mahojiano yetu na mashabiki leo hii katika uwanja mkuu wa taifa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Burundi na Tanzania. Nini kitatokea? Dakika 90 zitakuwa shahidi wa matukio yote hapa. Mimi ni Jafar Leso kutoka Shutikali TV, hadi wakati mwingine, karibuni sana.